Gavana wa kaunti ya Nairobi Mike Mbuvi Sonko analala seli usiku huu baada ya kunyimwa dhamana. Sonko amekamatwa leo asubuhi na kufikishwa katika makao makuu ya tume ya maadili na kukabiliana na ufisadi EACC mjini Nairobi. Sonko anakabiliwa na tuhuma za ufisadi na kukamatwa kwake kulifuatia agizo la mkurugenzi wa mashtaka ya umma Noordin Haji. Sonko na maafisa wengine wa kaunti ya Nairobi pamoja na wafanyabiashara wanahusishwa na ubadhirifu wa kitita cha shilingi milioni 357 za serikali ya kaunti. Mwanahabari wetu Victor Kiprop ana maelezo zaidi.
Tumeona kwamba kuna ushahidi wa kutosha kumfungulia mashtaka governor wa Nairobi.
Muda mfupi baada ya agizo la kukamatwa kwa Gavana Sonko, shughuli ya kumsaka ilianza. Na takriban saa moja baadaye na kilomita 300 kutoka Nairobi, Sonko aliyekuwa barabarani alikamatwa Voi. Yeye na wapambe wake walijaribu kuzuia kukamatwa. Walizua fujo, lakini alizidiwa nguvu na maafisa wa usalama. Baada ya makabiliano ya dakika chache, Sonko alitiwa katika ndege ya polisi na kuletwa Nairobi. Saa 8:30 Gavana Sonko aliwasili katika uwanja wa ndege wa Wilson akiwa bado ametiwa pingu, na mara moja alipelekwa moja kwa moja katika makao makuu ya EACC chini ya ulinzi mkali. Sonko na maafisa wake wanane wakiwemo katibu wa kaunti ya Nairobi Peter Kariuki na afisa wa ugavi wa bidhaa na huduma katika kaunti Patrick Mwangangi wanatarajiwa kufunguliwa mashtaka ya ubadhirifu wa shilingi milioni 357 kupitia uagizaji wa bidhaa na huduma pamoja na malipo. Wengine watakaoshtakiwa ni watu wanne binafsi pamoja na biashara ambazo zimefaidika na fedha za kutoka kwa serikali ya kaunti ya Nairobi.
Hakika ilikuwa sio rahisi sisi kufanya uchunguzi huu. Watu walitishwa na majaribio mengi yalifanywa kujaribu kuharibu uchunguzi.
Haji pia anataka kampuni 8 pamoja na watu binafsi wanaohusika na kampuni ya WebTribe na kampuni ya ulinzi ya ROG kushtakiwa kwa makosa 8 yanayohusiana na ulaghai wa kifedha. Atakaposhtakiwa, Gavana Sonko atajiunga na wenzake Ferdinand Waititu wa Kiambu na Moses Lenolkulal wa Samburu ambao pia wanakabiliwa na mashtaka ya ufisadi. Kwa sasa Sonko atalala seli baada ya kunyimwa dhamana na mahakama. Victor Kiprop, NTV Jioni.